Moja ya jaribio zuri ambalo wamelifanya, amelicheza Yanga kwenye lango la African Lyon, lakini halikuzaa matunda.
Niyonzima, Kaseke, Niyonzima, ni foul. Referee anasema Deus David Kaseke, umecheza ndivyo sivyo.
Waligongeana vizuri Yanga na Kaseke na Niyonzima ile 1-2 1-2, lakini kilichofanyika kwamba Kaseke akatumia zaidi nguvu katika nafasi au katika eneo ambalo alikuwa anatakiwa kutengeneza nafasi kufanya shambulizi kwa African Lyon. Benchi la Yanga hilo. Bila shaka kuna mabadiliko ambayo yanatakiwa kufanyika.
Kevin Yondan, Posu, mlinzi kutoka Togo, Msuva, Niyonzima. Yanga wanashinikiza kutafuta bao. Mwinyi Haji, Kaseke, Mwinyi Haji, Haruna Niyonzima, Kaseke anamimina ndani, Amissi Tambwe bado.
Mwamuzi ameshawishika na wachezaji wa Lyon ambao walionyesha mkono kutokana na jinsi ambavyo walikuwa wameokoa wachezaji wa Lyon wakionyesha kama Tambwe ameunao ule mpira, lakini tukio halisi ni hili, jinsi ulivyopigwa ule mpira na ukendo kamgonga Tambwe katika mkono wake wa kushoto, na wachezaji wa African Lyon wakaonyesha mikono na mwamuzi naye akakubali kuonyesha kwamba kulikuwa na tukio ambalo halikutakiwa katika mchezo.
Ludovic Venance, Miraji anajaza ndani, Posu, Yondan. Hakuna timu ambayo mkakati wake umefanikiwa wa kutafuta goli la kuongoza katika kipute hiki cha ligi kuu ya Tanzania bara. African Lyon wakicheza na mabingwa watetezi Yanga.
Katika wakati huu kumekuwa na kuchangamka kwa mchezo, na kuchangamka kwa mchezo kwenyewe ni kunashawishika au kunatokana na umuhimu au muda sasa unavyokwenda, kwa maana kwamba timu ambayo itapoteza poteza nafasi basi inaweza ikalia, kwa jinsi tunavyoshuhudia kwamba kumekuwa sasa na ushambuliaji na kumekuwa na mbinu makini za kutafuta bao,
Niyonzima anamimina ndani kule, inabidi African Lyon wasimwache Niyonzima apige pasi za namna hiyo kwa kasi ya Simon Msuva, wakimwachia zaidi ya mara mbili wanaweza wakapata madhara.
kutakuwa na madhara, na hii ni jinsi ambavyo ameshuhudia, kwa sababu sasa hivi kinachofanyika Msuva na Niyonzima wanakuwa wanacheza karibu karibu ili kulazimisha yale mashambulizi katika lango la African Lyon.
Dakika 58, bila bila. Mabadiliko, Obrey Chirwa anachukua nafasi ya Tabani Kamusoko.
Na mabadiliko haya ambayo anatoka Zimbabwe Tabani Kamusoko na kuingia Obrey Chirwa Zambia huyu, mataifa mawili jirani Zambia na Zimbabwe, ni ishara kwamba Yanga sasa wanahitaji ushindi, kwa maana kwamba wanakwenda kuongeza nafasi ya ushambuliaji, pamoja kwamba kiungo wanakiimarisha, lakini wanahitaji pia ushambuliaji kuwa na uhakika ili kuweza kupata bao katika wakati huu.
Mguu imemimina ndani kule, Venus! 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 Venus Ludovic, mshambuliaji ambaye amesajiliwa kutoka Mbao ya Mwanza, anaifunga African Lyon bao la kuongoza. African Lyon wanaacha drama. Drama ni drama katika uwanja huu jioni ya leo. Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wanabaki wanashangaa, ni bao lake la kwanza Akichezea African Lyon, timu ambayo ina approach mara nyingi ya kujilinda. Hassan Isiaka nahodha wanafurahia pasi murwa kabisa, Muguya akamtengea, akazembea mlinzi ule akajaza mpira kambani. Lyon 1, Lyon 1, Yanga bila.
Ni moja ya bao zuri wanapata African Lyon katika dakika 59 ya mchezo huu kwenye uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam. Venance Ludovic, mchezaji ambaye amechukua nafasi ya Awadhi Juma, ikionyesha umuhimu au nini maana ya kocha kutoa au kumpa nafasi, akiandika bao katika dakika ya 59 na kufanya African Lyon wenyeji wa mchezo kuongoza bao 1-0 dhidi ya Yanga, bingwa mtetezi katika uwanja huu wa Uhuru hapa Dar es Salaam. Na likiwa sasa leo hii tunashuhudia kwa wakati huu liko ni bao la 142 katika ligi kuu Vodacom Tanzania bara kwa wakati huu. Kwa hiyo ni bao 1-0 wanaongoza African Lyon katika ligi kuu hii ya bara hii leo kwa wakati huu.
Kelvin Yondan, Obrey Chirwa
Aliwavuta, aliwakusanya wachezaji wa Lyon, alafu akatoa pasi ya nyuma. Jinsi ambavyo alivyocheza, aliwavuta afu akaweka pasi ya kisigino, lakini namna ya upigwaji wa lile shuti ndio halikulenga bao, kwamba Chirwa alikuwa hakutarajia pengine kwamba angeweza kupata pasi ya namna hiyo.
wana haraka. Wachezaji wawili walitaka kurusha kwa wakati tofauti mipira miwili. Kelvin Yondan, Juma Abdul kachezewa foul. Msuva anaanza haraka, Niyonzima, Juma Abdul, Kelvin Yondan, Vincent Bossou, Yondan,
Inakuwa shida kidogo, kwa sababu jinsi sasa kinachofanyika Lyon wakiwa wametangulia, basi wanakuwa na mbinu fulani pia za kule kucheza muda, kupoteza muda, kwa maana kwamba wakati wa kwenda kurusha mipira basi wachezaji pia hawalazimiki, wanajionekana kwamba anaweza akaenda mmoja akauacha mpira akaja mwingine, lakini kwa namna ambavyo muda unakwenda.
Niyonzima, Msuva, Msuva, Bossou, Muguhi, Venance anajitangulizia mwenyewe lakini ikawa ni ndefu.
Ni mchezaji ambaye anaonekana kuleta uhai katika safu ya ushambuliaji ya timu hii ya African Lyon. Venance baada ya kuingia amekuwa akiwafanya walinzi wa Yanga kukosa amani, kukosa raha, kukosa mapumziko pale anapopata mpira na kuingia katika eneo la Yanga.
Wanafanya mkakati Yanga. Chirwa wanaondosha peke yake defender kati wa Yanga Vincent Bossou. Lyon wanapanda wanashuka, pale wanaposhambuliwa wanaongezeka zaidi. Joseph Niyonzima, Saidi Juma Makapu, Kelvin Yondan, Makapu, Juma Abdul anamimina ndani kule, ingizwa ndani kule, Amisi Jocelyn Tambwe, Amisi Jocelyn Tambwe anaisawazishia Yanga bao, anafunga bao la kwanza kwa Yanga. Scoreboard ni 1-1, na hilo ni bao lake la 8 msimu huu wa Premier League ya Tanzania bara. Goalkeeper Yothrosan, lakini Obrey Chirwa anazozana na wachezaji wa African Lyon. Mashabiki wananyanyuka, wanatengeneza maisha ya raha, na kwa wale ambao wamewahi kushabikia kabumbu, Huu ni wakati wa furaha zaidi kuwahi kutokea katika mchezo wa soka.
Ni bao la kusawazisha la Yanga. Ule mpira kama nilivyosema, Yanga wanatumia mbinu sasa wanapokuwa nje ya boksi la timu ya Lyon kupiga mipira ya juu kutafuta pengine imaliziwe kwa kichwa, lakini ule mpira baada ya kukosa kichwa ukenda ukamkuta vizuri Tambwe kwa mguu wa kushoto akaupeleka chini kwenye nyavu za pembeni na uko umekwenda pembeni. Yani kwa mlinda mlango wa Lyon hakutarajia kwamba ule mpira ungepigwa chini. Mawazo akili yake ulikuwa ni mpira wa juu. Yanga wanasawazisha na kutengeneza jumla ya bao kwa upande wao, bali na mabao ya kila mchezaji mmoja mmoja, lakini wamefikisha bao la 35 katika ligi kuu msimu huu, likiwa ni bao la 143 jumla katika ligi kuu ya bara kwa timu au mabao yote ambayo yamefungwa mpaka wakati huu.
Ni Osman Runo, shughuli inaanza upya. African Lyon 1, mabingwa tetezi Yanga 1. Juma Abdul mimina ndani kule, Miraji Adamu anajaribu kufanya maarifa,